Yote ni kujikana, tunajikana kwa sababu ya mambo kadha. Na tuna fast kwa sababu ya kitu gani? Angalia kwa Biblia yako, ninataka tuende kwa Biblia zetu. Lakini kitu ya kwanza tunatumaa tu fast. Kama unataka hili jambo likutendekee, kitu ya kwanza fasting inaleta ni favor. Ni nini? Kibali. Twende nawe katika kitabu cha Esther 4, Esteri 4:16. Hapo hapo Shirua asome na Ikiama asome baadaye hiyo ingine pia. Esteri 4, hata kama utasoma bila kipaza sauti.
Esta 4 mstari wa 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Praise God. Hii ni story wale wanaijua about Esther. Kuna wakati mnajua hadithi ya Mordekai na Esther, si mnaijua? Vile Esther ama Wayahudi wakiwa Susani wakataka kuangamizwa, na wakaoangalia, wakaomba, Mordekai akaomba mbele za Bwana usaidizi, na kamwendea msichana wake aliitwa Esther, wakati huo akiwa queen. Alipoenda pale akamuelezea vile hali iko na vile kunaendelea, ili Esther awatetee kwa mfalme. Esther akakusanya, akaambia Mordekai, kusanyeni watu wote wafunge kwa niaba yangu, wasikule siku 3 na wasikunywe. So this is a dry fasting. Wakati huo kulikuwa na spirit of assassination ilikuwa inataka kuendelea kwa Wayahudi. So mtu anaitwa Esther akaambia kina Mordekai, kutafutwe watu watasimama only 3 days, hakuna kukula na hakuna kukunywa. Sio ni dry fasting. Ili niende kwa mfalme, nikiokolewa niokolewe, akiniangamiza aniangamize. Lakini uzuri wa fasting, angalia hapa, uzuri wa fasting, hata kama kuko na kifo, kifo kinasimama chini yako. Kama kuna kifo na umefunga sana, wakati mwingi kama ni kifo kinasimama chini yako. Angalia, Esther akafunga siku 3 pamoja na wasichana wake, tena dry fasting, akaenda kwa mfalme. Mfalme alipomuona, na hakukuwa wakati wa kuenda kwa mfalme, na nyakati zile hungeenda kwa mfalme kama sio wakati ule unafaa na kama hajakuita. Lakini Esther akajua kuna mambo inaharibika kwa taifa langu, kuna jambo limepeanwa na adui lifanyike kwa taifa langu, na kile nitafanya, nitasimama katika kufunga na katika kuomba. Alipomaliza siku 3 mbele za Bwana katika kusali, akaenda kwa ua la mfalme, na ni yule mume wake. Mfalme alipoona Esther, kile kitu kilimpendeza sana. Aliona Esther akiwa mtu tofauti. Wakati wote tunafunga, wapendwa, kitu ya kwanza, nyuso zetu hugeuka. Nyuso zetu hugeuka. Siku moja nilitoka fasting, na by the way tukiwa na watu wengine, tukiwa tumepita mahali, msichana alipiga duru. Na nikamuuliza kwa nini anapiga duru. Kwa hiyo kile alituona ati hatukai kama wanadamu wa kawaida. Anatuona kama tuko magiant. So aliruka juu ya fence. Tukaambiana na wale wengine ni nini inaendelea, hata sisi hatukujua. Mwishowe ndiye mmoja alijua vile mkule mumetoka, mumegeuzwa kuwa watu wengine. Fasting inageuza watu, sura zile tunakuona nazo, tunakuona ukiwa mtu mwingine tofauti. Esther akaambiwa na mfalme, kuja Esther, chochote unataka kwangu nitakupatia, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Fasting inatumaa watu waasilie hata ile hauhitaji. Wakati tunafunga kukula chakula ama fasting yote, hata kile si chako, Unapata bila kujua. Esther kitu kimoja alipata ni kibali mbele ya uso wa Bwana. Hebu fungeni wateule na muwe wingi wa kufunga. Kama hamutapata kibali, maybe kuwe kuna shida. Na si ile fasting ya kuteta ati sasa nimefunga miaka mingi. Kama believers, Wednesday niliuliza watu, kufunga wakati mwingi ni kusema namna gani Macharia? Kufunga Waweru miaka mingi ni kusema namna gani? Si tuna baba wa imani wamefunga miaka 40. Nilipeana mfano hapa. Kuna huyu mhubiri wa Nigeria, huyu anaitwa Oyedepo. Oyedepo, kuna hadithi alipeana. Ati siku moja ili happen akaenda kwa ule Yangsho, I think ndio hiyo jina yake, ule mzee bishop amekufa akiwa mzee sana. Akaona vile kanisa yake iko na akaona ule umati unakuwa ile kanisa. Akikumbuka kwao ni ile tu kanisa twa kuhehereria, twa kupepetea, akasikia uchungu. Oyedepo aliamua na akataka kujua why ile makanisa inakuwa. Akaamua for 6 months atakuwa kwa maombi, the other 6 months atakula. Hiyo neema haiko. Saa hii tuko na wewe, yule mzee I think ndiye anachukua the mantle of the world. Ya ile kanisa iko na watu wengi kushinda hata ile ya yule aliona. Na kapeana kahadithi kasuri, yule aliyeona akiwa na watu wengi akija kukufa alimuita kwake ili aashiwe the mantle. Let me tell you something. Kama mtakuwa na wiki wa maombi ya kuomba na kufunga, kitu ya kwanza, the mantle hazishukuriwagi ni wasebe. Mantle sote, utawala wote, uwe ni wa kijiji, uwe ni wa nini, lazima uwe na wiki wa kufunga. I remember kufunga, una uwezo wa mandate. Tuhamwe. Angalia, mimi sikwambii ufunge 21 days. Angalau 1 day, angalau 2 days, angalau kutoka asubuhi mpaka jioni. Kukifika jioni tuone vile Bwana atatenda. Esther kitu kimoja alipokea ni kitu kinaitwa favor, kibali. Wale watu wote huomba hapa na kwingine na kwingine, kitu ya kwanza Bwana huashiria ni kibali. Bwana asifiwe. Kuna ndugu huko kwetu Nyeri, hapa hakuna mtu ako na hiyo kara. Si unajua ile kara inaitwa kara ya pesa? Si unajua rangi wa pesa? Mnajua ni kina nani hao? Ni watu wale wamekea kama Sudanese. Si unaona? Urefu na ufupi na kara yao ni hiyo ya Wasudanese. Huyo kijana ni wale watu wa maombi. Ile maombi ya kumuumiza. Tulishangaa wasichana wakipigania huyo mkijana. Mpaka mmoja nikauliza, ni nini umeona kwa huyu? Ni nini? Wasichana na ni wale smart wanapigania huyo ndugu. Mpaka mmoja akasema, mimi sioni hiyo mnaona, naona kile naona ndani yake. Haleluya. Na nikasema ndugu excellent. Nikamwambia ndugu excellent. Kwa nini? Uso hauvai, lakini kile wanaona hakionagwi na kila mtu. Naye yule ndugu kwa kuvuga, jameni, jameni, ni mvunja milima. Akitoka hii anakaa kidogo, anaelewa madimoni ya kwao inataka kushika destiny yake. Anaingia tena, anakamata wasichana wote wa area na wa kanisa wanasema, hata wengine hawakuwa amewauliza, wanaenda kujiuliza. Bwana asifiwe. Kuna mmoja hata alisema nishashubiwa, Na hajasubiwa jameni. Ni nini? Huyo ndugu ameomba kiwango ya kwamba mpaka mama wa mwenyewe anampenda. Siku gani wewe utaomba mpaka favor ya Bwana inamwagika kama maji? Naye huyo mke kama kwake wakati wa election kumeishi maita sasa, unafikiria maisha yake itakuwa the same? Tulienda mkutano na Gloria. Si unaona prophecy about that, angalia that minute wazungu wametoka kutoka ng'ombe, manabii wanatoa nini unabii kwa yeye. This is what the Lord is saying. God is going to exalt you in this land of Kenya. God is going to do this because of you. God is going to expand the territory because of you. God is going to raise the Kenyans because of you. Ona ningĩigua kaũiru. Bwana asifiwe. Nikauliza, kwani ni yeye, ni yeye tu? Kwa sababu ya nini? This woman she is a warrior. In prayer she is a warrior. Sasa wateule, wacheni kutafuta kibali kwa mikono mitupu. Tafuteni katika kufunga. Tafuteni katika maombi. Tafuteni katika kufunga. Tafuteni katika maombi. Wacha kuniambia watu wa kwenu wamekukataa. Umeenda mbele za Bwana, ukitoka hapo tuone kama watakukataa. Jina la Bwana litukuzwe. Si wakati mwingi tunaambia na neno na poso hapa ya kwamba Bwana anasema atatubariki. Hebu uliza watu, si tuliambiwa tutabarikiwa? Uliza mwenzako, uliambiwa mara ngapi? Check the somebody, check, can you check the somebody? Gusa mkono wa mtu. Na muulize, si hata nabii hata tauni ulitoka utabarikiwa? Mwambie si hata Rasia uliambiwa utapewa gari. Na thank you Thomas alipewa gari kulingana na sauti ilikuwa hapa. Pigia Thomas makofi. Ako na gari as the family. Bwana alisema atawabariki na gari na imepeanwa. Are we together? Si hata wewe umeambiwa gari hata 10 pamoja. Si hata wewe uliambiwa gari. Na hata mama engineer nabii watakaa ng'ambo. Bwana asifiwe. Ama utafikiria utakaa vitu za Bwana zinakuja automatically. Ati I'm going to relax. I'm going to bed myself. Then all the blessing, God is not a liar. Ni ukamenya kwĩ ngoma. Ati ukae chini maana umeabiriwa utaenda ng'ambo. Wewe utulie ukiendaga ukisema niliabiriwa nitaenda ng'ambo. Macharia, tukwĩrĩire kirori thikũ cigana? Si hata wengine mnasema tuliwadanganya. Ati ũcio nabii ni mũgagatu. Ũcio nĩ mũnabii ũrĩa mũgagatu. Are we together? Ũcio nĩ kata na coka. Itagwo atĩa sarakasi. Alikuwa anataka kujaza watu kanisa. Tunawajaza na kuna ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana hazipokeagwi ni the rest people. Wasebe ndivyo. Na mwaikara haha mwage kwaria nĩ mũgũcoka na thutha. Are we together? Bwana sikia ati anasema ndio ili arudi nyuma sahau. Praise Bwana, Bwana asifiwe. Ati Macharia anasema ndio turudishwe na nyuma. Haleluya. Ahadi za Bwana hazipokeagwi ni walese. Tumeahidi watu hapa mpaka siku nyingine nisema Bwana nyamaza nyamaza kidogo. Kwa sababu ya nini? Ahadi za Bwana akisitemuka yeye ni mwaminifu. Naye anagojea watu watababana katika nishi ya maroho. Unaona hapa agani? Angalia hapa aga. Unaona aga? Hapa kuna kaaga mademon. Hii ni nishi ingine by the way. Hapa katika aga kuna nishi ingine iko na viumbe wanatuona hivi. Na kazi yao ni kuteka. Kazi yao ni kuteka. Kitu chote Bwana ameongea kikiwa kimeshuka kinatekewa angani. Kuna watu hapa watoto wao wametekewa angani. Kuna watu wako hapa kazi zao zimetekewa angani. Na hapa Biblia inasema kuna spirit of imagination inakaaga huko. Kuna maroho ya mikakati inakaaga huko. Kuna forces inakaa huko. Na hapo ndio tutaangalia in the book of Daniel. Na kama wateule hamutaomba na muamuke kutetea ahadi zenu, mtazipata kweli? Tutaishi na wewe Isabela hapa nikikwambia Bwana anasema. Bwana anasema utakuwa na duka yako ya dawa na daktari. Na by the way huyu ni daktari.
Lakini mapepo inakaa hapa kuvumilia. Hii siku 21 ni siku za kukataa na ahadi zetu. Ni siku za kushusha ahadi zetu. Ni siku tutashusha baraka za Bwana. Until zote tuzione Bwana aanze kuongea zingine. Ni vibaya wateule. Ati mwaka wa kwanza Bwana akasema nitapeleka Monica ng'ambo. Mwaka wa pili akasema nitampatia kitu fulani. Watatu. Si hata wewe utachoka ni hii. Shida si Mungu, shida ni wewe. The Bible says, since the John the Baptist, listen here. Since the days of the John the Baptist until now, Benson, until now, the kingdom of God suffer violent, and the violent men take it by force. Take it by force. The violent men ndio watashika baraka. The violent people ndio watashika baraka. The violent believer ndio watashika baraka. The violent believer ndio watashika baraka. Haishikwi na wateule, but the violent men. Watu wenye fujo. Andũ arĩa matamakaga. Watu wale madon care. Kama inasema since the John the Baptist nginya ũmũthĩ ciĩranĩro cia Ngai hukamatwa kwa nguvu. Na Bwana anataka watu watakatalia kwake until something happen. Bwana asifiwe. Wale mnalala. Okay, Mama Mwagieri sawa. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami kiama the book of kitu ya kwanza. Sisi tumesema ni favor fasting fanya. Inaleta nini? Sinaleta favor. Si Esteri aliingia akapata kibali. It is my prayer in Jesus name. After 21 days mpate favor. Ukiitwa brother wa Safina, watu wote wanasema tunataka huyo brother. Tunataka huyo dada. Bwana asifiwe. May God give you favor in Jesus name. Ya pili ni deliverance. Haya, tusome nawe, enda kwa haraka Daniel, in the book of Daniel. Takibia kidogo. Daniel 9, 2 and 3. Daniel 9, 2 and 3.
Katika kitabu cha Danieli 9 mstari wa na tusome.
2 and 3.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa ufalme, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Praise God.
Amen.
Ati mimi Danieli akiwa Babylon na Waisraeli, tunajua hadithi ya Babylon. Israeli kuna wakati walimkosea Bwana na wakashikwa mateka na Nebukadnezar na wakawa pale Babylon. Na kuna maneno ama nabii Jeremiah alikuwa ameprophesy ati watakaa kwa ile duration for 70 years. Mwathani arogocwo. Na hapa ndio nataka kusema kila jangwa unaipitia inakuwa na duration. Na haufai kupitisha jangwa. Kama umepitisha ati 20 years uko bado kwa jangwa, umuthi ume. Kama 20 years, Mungu sio wa aina hiyo. Hizi siku zile tulikuwa tunakaa miaka 200. Kama I think ikienda sana haifai kupita 10. Si ni hivyo? Kama uko miaka 2 na imekataa kuisha, hii jangwa leo iondoke. Israeli, Bwana Danieli akiwa anasoma vitabu, anashibua shibua vitabu hivi, akaona mahali Jeremiah alikuwa ameandika ama ametabiri miaka 70 itakapoisha, mimi Bwana nitawatembelea. Gloria tuwe hamwe. Miaka 70 itakapoisha, mimi Bwana nitawatembelea. Nasikia na profesa hivi ama wale wasomi wa maandiko ati Danieli akiona haya maandiko, kulikuwa kumebakisha miaka 2. Kulikuwa kumebakisha kama miaka 2, sijui how true, I don't know. Reason, Danieli alipoona hii hali ya kuwa matekani na 70 years na maybe wako 68 years, akajua nao ni kuomba na kufunga.
Sitakubalia hii kipindi kiendelee. Akaanza kumgeukia Bwana. Shiro ama Waweru, usikubali kipindi kiendelee kama it is not ordained by God. Usikubali kipindi kiendelee kama it's not ordained by God. Kuna hali unaweza pitia, uliza Bwana wakati wa kuisha ni lini? Na wakati wa kuisha utasikia amani imeisha. Bwana asifiwe. Na kama utasikia, hebu niseme wengine wengi mko hapa kama 80%. Zile vipindi muko sio zenu. Ndoka kumwakania mwaki. Nimekuja kumwakisha moto. Nimekuja kutuma roho wa violent ndani yenu. Nimekuja kutuma roho wa ukali ndani yenu. Nimekuja kunena ya kwamba hamutaendelea kukaa pahali pale. Nimekuja kuinua roho zenu tena, mukasirike na zile vipindi muko. Bwana asifiwe. Danieli akajua, no, niĩ ndirathonga rĩngĩ. Mimi sitakubalia tuendelee katika hii hali. Biblia inasema akamwita Mungu wa Israeli, akamlingana Mungu wa Israeli katika kuomba na katika kufunga. Akaconfess makosa ya baba zao, akakuconfess makosa ya babu zao, akamwambia Bwana tusamehe, sosote ilituma tuingie katika hii hali, tusamehe. No. Can I teach you something here? Hali zingine muko, ebu ombeni roho wa msamaha. Ombeni roho wa msamaha. Yaweza ile uliingia kuna makosa ilionekana. Iwe ni wewe ulitenda ama ni wazazi wako. Bwana kajua, unajua kuna kitu unaweza kutenda kufanya, Mungu akose kukuuliza, akuja ulize watoto wako. Kwingine na safa sio nyinyi. Tell your neighbor sio wewe. Maybe mzazi wako alienda kwa mganga. Bwana kajua sitakuuliza kitu, lakini watoto wako nitadiru na wao perpendicularly, horizontally. Ebu niseme hivi, kipindi chote kimekataa kuondoka, wacha kujali na shida yako ama na wewe ni mimi nimetenda. Kwingine sio wewe, anza kutubu kutoka leo. Unajua wazazi wetu hawako wanatuambia siri, si ni hivyo? Si walifanya mambo bila kutuambia? Wengine walikuwa wanatembea kwa waganga kama ni home kwao. Wengine walifanya matambiko mengi, lakini hakuna kitu wanafichulia. Bwana kajua hii jambo sitaliuliza wewe, nitawekea watoto wako. Mtoto anaingia kwa kipindi ukielewi. Samu unaingia kwa kipindi ukielewi, ukipanda kidogo unashuka tena. Na ukiona wakati mwingi mnaingia mahali mnapanda kidogo mnashuka, hiyo sio maombi ya kuomba Bwana nitoe kwa hii hali. Anza kuconfess kama Daniel. Anza kuambia Bwana, ninatubu kwa sababu ya vizazi zimepita. Makosa yote imetuma nipitie haya na yatubu Bwana. Kidogo unamwambia Bwana hata yangu ninatubu. Ndaguthaitha, hautamaliza miezi 6 kama hujaona change kwa maisha yako. Can we clap for Jesus? Hautamaliza miezi 6 kama hujaona Bwana kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Danieli akaona hapana, kuliabikika, tutamaliza 70 years. Majina yetu itoke katika Babylon. Ndoka kuga ihinda rĩa Babylon nĩ ithiru. Wakati wa kukaa Babylon umeisha. Can you give somebody high five? Can you give high, patia mtu 5 tena. Mwambie mateso ya Wababiloni ya Wakaldayo imeisha. Macharia. Ndũrehe guoko gũkũ gwaku ngwĩre. Mateso ya Wakaldayo imeisha. Mateso ya kuenda bila chakula imeisha. By the way, huu ni mwaka wa habari njema. Huu ni mwaka tunafaa kukula na kuvaa. Huu ni mwaka mzuri kwa upande wetu. Mwaka wenye ahadi za Bwana, mwenye wingi wa neema. Mwaka ule watu wanafaa kuwa na matonge ya fedha. Mwaka ule tunafaa kuona malaika wakitutembelea. Mwaka ule tunafaa kuona milango ikijifungua bila kizuizi yoyote na bila wewe kuifungua. Maana ni mwaka wa ahadi za Bwana. Ni mwaka yule Bwana alisema na waasia mawazo mema Tena sio ya ubaya, tena ya kuwatendea mema. Huu ndio mwaka uko na ahadi za Jehova. Bwana asifiwe. It is the year of covenant. Na kama umeshajibuliwa Januari usijali. Ni shetani anakuonyesha ni kwehera ndirehera. Kama hebu uliza, angalia mwenzako, kama kumeenda kumedhoka Januari usijali. Mwambie usijali. Usijali. Si Bwana alisema ni mwaka wa ahadi. Sisi tunaanzia maombi. Anza kuaga kasi ya shetani, mwambie oi, pole sana. Pole sana. Praise the name of the Lord. Bwana alituelezea huu ni mwaka wake. Na ni mwaka ule tutasimama kama Danieli until tuone mbingu ikifunguka, until we serve our God in an open heaven, until we see the breakthrough, until we see what the Lord is doing in this church. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Danieli akaharakisha deliverance. Njia ingine hakukuwa na delay tena. Let me tofautisha hapa kwa wale mnasema amen na kwa wale mnanyamaza pia. Angalia watoto wa Israeli, kuna wakati mara mbili walienda katika utumwa. Wakaenda in Misri katika utumwa. Ikafika mahali tena walikuwa kwa utumwa mwingine in Babylon. Hebu nionyeshe utumwa hapa mara mbili. In Misri waliambiwa watakaa 400 years. Ni Ibrahim ndiye alifanya haya. Haya, in Babylon wakaambiwa only 70 years. Pale Misri, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaelewa majira, anaelewa wakati, anaelewa neno la Bwana, kuliongezeka another 30 years. Nani ako na 30 years hapa? Na akubali kuniambia ndiye mimi. Upande wa miaka kuna mtu anapenda kuongea. Bwana asifiwe. Sijui nitapeana example na nani ako na 30 years. I think Wairo ni 30 years. Tikako pale. Hakuna mtu hapo. Bwana asifiwe. Listen, 30 years. Angalia kama nitumie tu mtu mmoja, nitumie Wairo na hata kama sio hiyo ama ndio hiyo ama ni Mama Sue. Unaona Mama Sue? Imagine mtu wa 30 years, si unaona kuna watoto watatu. Ati unaongezeka miaka ingine ya uchungu kwa maisha yako, another 30 years. Sio ni uchungu mtupu kabisa. Lakini hapa Babylon kuna mtu ako na ujuzi. Na ninaomba katika familia zetu kuwe na watu wako na fahamu wa kujua majira kama wana wa Isakari. Neno linasema walielewa majira na nyakati. Angalia taifa la Isakaru, the clan of Isaac, walielewa majira ya wakati wa baraka. Walielewa hata yule president anayekuja. Are we together? Listen, Israel in Babylon, Danieli akawasaidia. Koma tunone ndirake na tondu uri haha mbere. Bwana asifiwe. Are we together? Ninaomba wakati huu kupatikane kina Danieli wataharakisha hii kanisa. Ninaomba kina Danieli watasema hapana, hakuna wakati unapita tena. Ninaomba kutokee watu watakasirika waseme wakati wa baraka zetu ndiye huu. Wakati wa kuokolewa kwetu ndio huu. Na tutiagũagũa. Hatugũagũi ndio hiyo. Hatuanguki anguki. Bwana ati hatuguagui. Bwana asifiwe. No ndio kana kurumana kana ni uma. Jina la Bwana litukuzwe. Angalia watu watalete deliverance kwa maisha yao. Michael, simama until you see the baby. Ukimshika kwa mikono hivi. Kuna Michael Nurajigwa. Kuna mhubiri hapa taifa la Kenya nampenda. Nampenda sana. Wakati mmoja alielewa bibi yake amekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa 10. Hai. Akakasiri. Akaambia watu wote nimeenda mahali na msiniulize ni wapi. Akaenda huko for 40 days. Kurudi akaambia Bwana gwakwa, wacha niseme Kikuyu alafu niseme hiyo lugha nyingine. Gwakwa no nginya kurirwo ni mwana. Kwangu lazima kusikike kilio ya mtoto.
Tena ni mtoto wangu. Hata kama mke wangu hasaagi atasaa. Tumekuja kuweka sahihi na wewe baba. Kwangu kunapatikana watoto. Na akatoka mlima kwa ujasiri ya kwamba kwake kutapatikana watoto. Hiyo siku, hiyo wiki, wiki ya pili, mwezi wa pili, mke wake alianza kudhura mata. Bwana asifiwe. Alianza kusema hataki vitu zingine. Kwenda kuangaliwa akakutwa yule hangezaa ako na mtoto. Madaktari wakaulizana na ni wapi anawekelewa, maana hata ubu yake ni baya. Ule mzee, ule mchungaji akasema hii sio yenu, hii ni ya Jehova. Saa hiyo huyo mama, saa hii tuko na wewe, ni mama wa watoto, si mama ya mtoto, ni mama ya watoto. Kupitia maombi ya kuomba na kufunga, chochote shetani alikuwa ameongea hakitafanyika kwa mama huyu, kikaanza kufanyika. What do we get by fasting? It is deliverance. Reke ndĩmwĩre. Wang'ombe tondũ nĩndĩrona tũtirĩkĩrĩ hamwe. Listen, kuna maroho inasema ati unabarikiwa utokie nani? Umuige nani? Hebu uliza jirani, unajua kuna mapepo inaongea hivi. Unabarikiwa umuige nani? Na kwenu hakuna mtu amebarikiwa. Bwana asifiwe. Nyamasisha hiyo mapepo. Kuwaambia mimi ndiye nitakuwa source of the blessing. Ni mimi nitaanzia the roots of the blessing. Ni mimi nitaanzia kwetu baraka, ninaitwa nini? Shimo la baraka. Ninajua hakuna mtu naweza iga, lakini mimi ndiye wataanza kuiga. Mimi ndiye wataanza kuiga. Thomas kwenu hakuna, lakini hasa kutomini miaka hii kutoka hapa watu wetu wataanza kuniiga. Ni vile naingia na magari ya aina yote. Oh my God. Ni mpaka lini tunafika mahali kanisa likasirike mpaka watu waseme baraka zenu hatusielewi? Bwana sifiwe. Biblia inasema nitakubariki mjini na nitakubariki mjini, mashambani ya. Bwana asifiwe. Si tuanze kuamini hili neno. Kuna neno niliamini na msikilize hapa, na ninajua kuamini neno kitu ya maana Joyce. Niliamini Bwana anasema atanibariki mashambani na mjini. Unajua mimi nikienda nyumbani sibebagi bia ya kurudi. Lakini nitoka nyumbani na kuwa tajiri kushinda vile nilienda kwetu. Angalia Mungu, kwa sababu niliamini neno, watu wanajifomuka mkutano ya haraka. Wanasema wacha pastor tuombee. Kidogo unasikia wakisema tunatoa sadaka. Kuna siku walitoa ngiri 10 na siku wa bia shiro. Haleluya. Nikirudi Nairobi nikakuja nikalipa school fees. Haleluya. Niliamini hata nikienda kwenu nyumbani, tukienda na Mama Sue ama tuende na Faith ama Thomas ama Maijinia, watakuasha lakini watanibariki. Maana nimejibebea neno, atanibariki mjini na tena mashambani. Aya. Are we together? Siku ingine nikaenda, watu wakashikana, hata huyu ajuagi. Si ni mambo ya kiukuhani, washajulia hapa. Wakakusanyika kidogo. Familia moja ikaniita na hapo kando, ikaniambia pastor, umehubiri kitu tunataka kufanya siku ya kesho. Nikamwambia niko ninaonekana, nikaenda. Kwenda wakaniambia nataka uombee hii. Naye Bwana ni mwema, akanena kitu kiko ndani yao. Nikamwambia this is what the Lord is going to do. Na ingine iko ndani yenu. Kumbe mama alikaa kama atashikwa na nini na kushtuka, kwa sababu kitu wameficha kimefunjuliwa. Tukitoka hapo, I think nilitoka na ngiri 20 something. Kwa sababu nini? Nimebeba neno la Bwana. Atanibariki mashambani na atanibariki mjini. Ona inyuĩ mũgwĩmbĩrĩria gũtuĩka irathimo, nitawashika kwa roho kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii deliverance nilipata nilikuwa pitia kuamini neno. Tukifunga kitu ile tunapokea ni roho wa deliverance. Vitu vinaashiriwa kwako bila mpangilio. Ukaigua mũndũ agwĩtĩte Anakuambia ningetaka uniangalilie hii kampuni. Kama leo nikikuja hivi nikasikia nikiwa kwa njia tukiwa na hawa, kama kutatokea mtu ashie, sijui ni Pastor Muriithi ama ni mimi ama ni pastor mwingine, ataashiwa gari aambiwe ni ya gari yange, lakini hiyo gari haitakuwa ya huyo huyo. Akiashiria Bwana na sahia ya kwamba kama ni Apostle Muriithi ama Pastor Rachel yake. Na nikaanza kujua something is happening. Something is happening. Are we together? Because we carry the grace of delivery. Ama deliverance. Can you carry this grace of deliverance? Can you carry this grace? Ukifika mahali watu wana deliver kudeliver. Ni mnanyita. Ni mnanyita. Mnashika hii. Na ninawaombea roho wa deliverance. The grace of deliverance. Ukienda mahali watu wanazaa, na tena wakizaa wanazaa kwako. Are we together? Bwana nimeongea neno. Bwana hafanyangi kitu bila kwanza kupewa neno. Nimesema tutaomba hivi. Paulo, mahali utakuwa kunafanywa deliverance. Kuna kuwa na delivery. Si delivery ni kuleta kitu. Let me show you an example. Aya, come Benson. Go and deliver this phone. Na nati yake tafadhali. Go and deliver hii phone to Gloria. What is the Garia? Harakisha mundu wa Ngai. Si unaona? Si amepeleka na Bwana asifiwe. Na ndukagerie guthoma indo iria rĩ hau ambie kuga M-Pesa yuma na ngiri 30. Bwana asifiwe. Praise sijui tuko na kina nani hapa. Bwana asifiwe. Listen, sio ndio kudeliver. Sio ndio kudeliver. Kuna malaika tukiomba hutumwa wa hii kazi. Anatumwa kuleta vitu tu kwako. Anatumwa tu adeliver. Tunatumwa adeliver. Adeliver mavazi, adeliver kasi, adeliver gari. Na ninaomba kutoka leo pokea hii neema ya delivery, ya delivery, ya delivery, ya delivery, na uwe ndiye stage. Uwe ndiye stage. Si unaona simu yangu imepelekwa kwa stage? Na Mungu akuletee simu nzuri. Jina la Bwana litukuzwe. Angalia udeliviwe vitu. Singine si lazima ati. Si unaona hivi naongea, unaona kama ni upusi upusi naongea hapa. Si nimeambia Gloria atadeliviwa simu. Ngojea kabla ya mwaka huu. Hata maybe mwezi huu ama huu mwingine. Tukimaliza maombi, neno la Bwana alipoteagi hivyo. Praise the name of the Lord. Soma nami mahali kwingine nitakuonyesha tukibie bio bio. Soma in the book of tukiomba na kufunga na the same tunaondoa delay. Tunaondoa delay. Ningetaka tuende uone kazi ingine inafanyagwa na fasting. Aya, 2 Corinthians 10 verse 4. Na uanze verse 3. Shiro angalie hapo na Kema naye angalie Matthew 17:21. 2 Corinthians 4, 10 verse 4. The best of fasting.
Maana ingawa tuna Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Kabla tusome hapo Shiro, rudi kwa Daniel kidogo tu. Danieli hapo na ni 9 ama ni 10 pale tu kidogo tu, na niangaliwe na watu wote hapo pale. Malaika alifungiliwa, then akaambia nilitumwa kwako, lakini nguvu za gizani zikaniteka nyara. Ni 10 verse 10 verse 11.
Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa Beli akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. 14. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho.
Praise God. Soma 11 tena.
Akaniambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima.
O Danieli, mtu uliyependwa. Ni kama nishuke hapa. Bwana asifiwe kanisa. Tuhamwe. Si tuko pamoja tujue what is fasting. Ati o Danieli, mtu uliyopendwa. Ni kama niangalie Paul, nimwambie Daniel, mtu uliopendwa. Angalia mtu uliopendwa. Simama kiwima wima maana umependwa. Ha ni mwathani ararĩria andũ. Ati simameni kiwima wima maana Safina munapendwa. Get that revelation. Simameni wima wima maana munapendwa. Safina Glory, do you know munapendwa? Si tuna uhakika tunapendwa na Bwana. Simameni kiwima wima muone vile tutafanya mambo makubwa. We are few but we can do exploit. We are few but we can change the season. We are few but we can do what the kings do. Bwana asifiwe. Akaambiwa Danieli, wakati uliamua kunyenyekesha moyo wako. Danieli aliomba for 21. Si mnajua hivyo fasting ya 21 days. Akaomba for 21 days kama hivyo tunaingia kutoka kesho. Danieli akakutwa after prayer na mtu akamwambia, sisi ile siku ulianza maombi ndio hiyo siku nilianza kukuja, ama ndio siku ile nilikusikia. Akaambiwa, lakini kule Danieli, mtu uliopendwa, kuna kitu kilikuwa kinatendeka huku angani. Tuihamwe. Kuna kitu kilikuwa kinatendeka hapa angani. Niliamua kuja kukuletea ripoti ile uliomba. Kabla tumalize maombi, kuna wiki tutatenga ya kushambulia anga. Ile inateka uponyaji wetu. Soma hapo Shiru. Ni 14 ama ni gani? Ni wapi hapo?
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa Bele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Praise Jesus. Ati kuna na huyu malaika ule aliashiriwa aliitwa Jibraeli. Hata kama neno halijamwandika, ni yule malaika hutumwa kwa Wakristo. He was a messenger by the way. By the way, wakati wetu wengi hujiamua kuomba, kuna huduma hushuka kwao, na hiyo huduma inaitagwa ya malaika. Let me tell you, saints of the Lord, wewe usituambiage unaona malaika kama hujafunga. Malaika hawa wakati mwingi huonekana na wale watu hufunga. Na nikiomba na nikihubiri hapa nasikia Bwana akinikumbusha niulize Judea ako wapi? Judea ako wapi? Huyo msichana atafutwe. Praise the name of the Lord. Judy atafutwe. Haya, hawa malaika huyo anaitwa Jibraili, kazi yake hulete ujumbe. Na hakuna kitu kizuri wateule kama wakati watu wameenda wanaanza kuingia kwa maombi inaitwa kuomba na kufunga. Wale wanaanza kuminister kwa maisha yenu ni malaika. Na hakuna minister smart wateule. Ukiwa umekaa chini unaona mtu amekutokea anasema nimetumwa kwako. Ama ukiwa umelala na kuambia kama nimetumwa kwako, mtu uliopendwa. Na hao watu watokea. By the way, sijusi niliona kitu, nilisema vile niliona kioo kikubwa katika anga, na wale walitokea hapo nikaona ni mitume wa Kristo. Lakini yule aliyetokea hapo kunipe ripoti alikuwa mtu ako na mavazi ya white.
Jina la Bwana litukuzwe. Na akaniambia kutoka leo hubiri hii injili. Siku wakati ule nilikuwa tunafanya harusi na bwana mkuu mwingine ambaye hayuko hapa. Huyo wiki kuna watu waliniletea habari mbaya, Paul. Kuna watu waliniletea habari mbaya, manabii. Wakaniambia watu wawili, by the way, karibu ni waamini. Huyo mtu mnataka kufunga harusi na yeye, he is not the right man. Kai. Na ni wiki imebaki ngapi? Mwingine akaniambia vile ameota, huyu mtu atakuja kuwa muiba kwangu. Haya. The whole week nikawa kwa confusion. Maana nilikuwa nimeomba mbele za Bwana, nikijua ako na kasoro na mwasha hiyo asubuhi. Nikitaka kuondokea na Bwana akaona ukweli nitamuondokea. Nakumbuka tukienda kwa njia hivi nikiwa nimekasirika, nikauliza Bwana, mwaka mzima kwa nini hukunifunulia? Kama mtu ni baya, kwa nini hukunifunulia? Sasa tumeota kwetu, amejulikana, tumefanya hata kwao nini, nimejulikana, kwa nini? Reason, nikiwa mahali kulikuwa kunaitwa Phase 4, Eunice wanawajua. Nikawa mtu ametokea, kijana mwingine muobesi, akaniambia Bwana nakutaka in his presence. Wakati huo nimekasirika, ninakuja kwanza nimejiashiria hivi nimekasirika, na nikaambia Bwana naenda kuweka an agreement, sitaki hiyo harusi. Na ukweli nilikuwa nimemaanisha. Tukiwa hapo huyo ndugu akaniambia go back to the presence of the Lord. Nikalia nikiwa kwa njia, nikarudi mpaka kanisa ilikuwa inaitwa New Testament kwenu. Nikarudi nikajifungia huko. Kulikuwa na kakapet kalikuwa huko kwa ofisi ya mchungaji. Nikaingia hata sikuomba ruhusa. Nikakatoa huko nikakaleta na hapa. Nikalala nikaambia Bwana, kama wewe hutaniongelesha huu ni mtu wa aina gani? Leo kesho naacha hii harusi. Na Baba naiacha mbele yako na mbele ya malaika. Na mimi sijakuja kuomba, by the way, Bwana upende watu wako serious hivi, si ni hivyo? Huo usiku nikajiwekelea, ilikuwa saa kitu saa 3 hapo. Kutoka saa zile nilijiwekelea, niliota ndoto 12. Imagine mpaka asubuhi Bwana akanionyesha nimeota ndoto 12. Ya kwanza kulitokea wamama wakaniambia, tumetoka Karatina, tumeambiwa tukuletee ujumbe. Huyo mtu mnafunga na yeye harusi ni mtu wa ukweli. Haya kidogo nikatokewa na tutoto tuwekuruma. Unaona vile ni scary, ndoto scary. Twana twakurumaga. Tutoto tukakuja tukapanda huku kwa kifua changu. Wakatuambia, Lecho, unaona huyo mtu, tunaongea kama tutoto kabisa. Unaona huyo mtu ni mtu wa Mungu. Haya, nikikaa kidogo watu wakatoka wakaniambia wengine, tumetoka Nakuru, tumeambiwa tukuletee ujumbe. Ate Muriithi ni mtumishi wangu. The whole night wengine wale walinistua ni wakati ndoto ikifunika ya mwisho. Ni nyingi sikuwa hapo katikati kwa sababu ya muda. Walikuja watu wenye mguo mavazi meupe wakaniambia, tumetoka kitini cha baba, tumekuletea ujumbe, usiondokee hii ndoa. It is ordained from heaven. Wow. Bwana asifiwe. Reason, wakaniambia huyo mtu anaitwa Muriithi ni mtumishi wangu. Kwa hivyo fanya harusi na yeye. Asubuhi nilitoka hiyo kanisa nikiwa nimeshukuru mbele za Bwana. Na nikaambia manabii wote, nyinyi wote you are liar. Ni walaghai. Mikola. Bwana asifiwe. Na mmoja ndio maana sikumuongelesha, aliniuliza bado unaendelea na hii harusi? Nikamwambia ndio, it is ordained by God. Waleo maana pia ni mtumishi ananiuliza, he, wewe yule aliya matariega. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Sikukubaliana nao mpaka wakati ule malaika aliniletea ripoti. Tukifunga wakati mwingi mtaanza kuona ndoto za kawaida, mnaingia in the physical realm ama in the spiritual realm. Wale wataanza kuwatumikia ni malaika. Kai. Wateule, hakuna ka ministry kazuri hii duniani kama wakati utakaa kwa ndoto hivi uone watu weupe. The whole month unaishi kwa amani. Na hao malaika si ndio walitembelea watu wa Biblia.
Walikuja kwa Ibrahimu wakamwambia, wakasemezana na ni Mungu alikuwa anasema, kabla tuangamize Sodoma na Gomora, wacha tuarifu mpendwa wetu, rafiki yetu. Wakaingia kule wakamwarifu. I have a pastor, my pastor anaitwa Pastor Gaita. Mke wake mama yao ni believer, yule believer, yule anayependa Bwana, mkongwe wa imani. Listen, watoto wake siku moja wakitoka kwa masiwa na ni usiku, waliongozwa na mtu mwenye mavazi meupe. Wakifika kwao karibu na mlango, akapinduka akarudi. Aya. Unaona wateule? Siku zingine mtoto mmoja akitoka maziwa tena, alikuta kwao kwa mtu malaika wakicheza. Hakuna kitu kizuri, naomba macho yenu ya ndani ianze kuona the glory of angels. The glory of angels. Huyu malaika akaambia Danieli, sisi the day one ulipoamua kunyenyekea ndio nilitumwa. Kaite mwire. Usisemage maombi yako ni kama husikiwi. Ati mimi Moses nimeomba siku kadhaa ni kama Bwana hanisikii. Shida si Mungu, Bwana alikusikia since the day one. Lakini haujajua kile kinaendelea huku angani. Na hiyo ndio nimekuja kuwahamisha. Tukideal na anga, ujue mambo yetu itakuwa sawa sawa. Maombi yako Samu imesikika. Tena ilisikika Januari 1 ya kwamba unafaa kuinuliwa, unafaa kujulikana Sam, unafaa kupendwa Sam, unafaa kuenda kule kwa State House na kupewa kazi huko bila kupingwa. Day 1 ndio Bwana alisikia. Lakini listen, aha, Shiro 13.
13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa Beli akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Praise God. Kiama kuja hapa, Maki kuja hapa. Huyu ni Mikaeli. Kaa hapa, wewe ni Mikaeli, ni tafu. Huyu ni Jibraili, malaika wa amani sana. Ule huletea believers mambo mazuri. Na uweke sura ya mzuri hapa. Bwana mzuri, Bwana asifiwe ya kutumwa. Hallelujah. Huyu alipokuwa ananiletea report. Unaona Mark? Michael, tunamuita nini Jibraili? Jibraili. Pelekea ni nani hapa nitasema? Mnataka niseme nani? Nancy ndiye ameinua mkono. Pelekea Nancy ripoti. Umwambie kwa sababu ya ile maombi ameomba, hiyo gari alikuwa anataka, hiyo ploti alikuwa anataka. Basi nitumie kwa mtu ripoti, na sisemi hivyo maana uko hapa. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Unajua mtu anaweza sema, kwani ni za Thomas zote? Ni maana hata nakubaliana madhabahu ndio ilimzalia gari. Are we together? Ati peleka kwa hiyo ploti anataka, enda umwambie nimeiashiria. Akiwa kwa jiani, malaika, angalia, na kiama si nguvu za giza. Are we together? Malaika wa giza wanakamatia jiani. Si unaona alikuwa ende kwa nini? Kwa kupeleka report direct. Tukiomba malaika Jibrail ndio wanatumangwa. Lakini hao ni wapole, hawajui kupigana. Hawajuagi, si ni hivyo? Lakini wewe unakaa kupigana. Wewe si mzuri sana. Bwana sifiwe. Sijui niko na mtu mpole sana. Acha tutumie tu Mark. Mark akitaka kuenda hivi, sasa ni agani vile mambo inatoka. Ametoka mbinguni anaelekea kwa Thomas kupelekea the title deed. Shiro, the title deed. Waweru, the title deed. Ndiye anapeleka kwa huyu ndugu. Na ukweli unasikia kabisa Bwana amesema uko na title deed. Lakini unashindwa, why is this delay? Tukiomba, wacheni tu concentrate na anga sana. Tumeomba lakini hapa tufanye kazi. Akawa anatoka naenda sasa kwa straight to Thomas. Hapo bila kujua akafugiwa agano. Angalia, ninataka uende pole pole ukipelekea yeye title deed. Unaona? Uko na title deed mahali? Chukua mfano. Kwanza iko. Bwana asifiwe. Unaona vile Bwana amemtuma, mimi ndiye maybe Mungu, lakini mimi si Mungu. Are we together? Bwana anakuwa kwa watu wakiomba. Shika, anataka nini? Title deed. Mwingine naomba gari, shika funguo. Mwingine naomba nini? Kasi, shika, peleka. Lakini Bwana hana shida kuwaletea.
Angalia ni vile mambo inafanyika. Wengine wanaomba hata nyumba zao wapatiwe doa waolewe, lakini hapa wajui kudeal na hii area. Mama Faith, unaona kule mambo iko. Aya, ameambiwa peleka hii title deed. Malaika Jibraili ni mpole, hata kupeleka anapeleka pole pole tu, hana shida. Peleka. Naye angalia nguvu za giza zitokee mara moja imkamate. Naona? Unaona? Unaona? Kamata sasa kabisa. Unaona? Hapo Mikaeli maana hana fujo, no, Jibraili maana hana fujo, anaweza kwama hapo hata miaka 5. Anaweza kwama hapo na kuna ahadi za Bwana hata miaka 10. Akiwa unaona kule mmesikiwa vitu vyenu. Akali ametumwa kutoka kwa Bwana vizuri kuja hapa Mark tena. Ameenda straight to Thomas apeleke title deed. Kone ni wengigirira sadaka haha na ihenya muno kaigua kiugo ta kiu. We, Bwana asifiwe. Angalia, ameenda hiyo, amepitia Kamakis, amepita hivyo anataka kuteremka na Juja, ametoka hapa. Ndungu unaona? Ndiye huyu anatoka apeleke nini? Title deed. Enda piga, piga makona hivyo ukienda na Juja kumtafuta. Unaona? Uone. Weka weka haraka. Hivyo ndivyo itafunguka. Praise the name. Shika tu, shika tu. Usikubalie aende. Igari saa hii mtaweza kuenda kwa haraka maana kuna sadaka. Wacha nipokee sadaka kwanza. Mzi azirudishiwe. Praise the name of the Lord. Si unaona? Haya, kema shika, shika, angalia. Si unaona vile ameshikiliwa? Title deed ile ameomba, ama ile land ameomba imekamataliwa hapa. Kwa Bwana tayari kila kitu kimetolewa. Maombi yenu imejibiwa. Oh my God. Vitu zenu zimeachiliwa. Mashini zetu za town zimeachiliwa. Lakini hapa this territory ndio kuna shida. Faith, are you getting here? Shida haiko na huko kwa baba. Pale pako na shida ni mahali hapa. Hii territory ya maroho. Anga kule juu mbinguni ndio kuna shida. Danieli akajua liwe liwalo sitoki kwa maombi. Nitakwama kwa maombi until yule mtu aende kwa mwenyewe. Danieli akaendelea kuomba, akaomba. Bwana kaona Danieli katoki kwa maombi, kamekatalia mpaka Israeli wafunguliwe, mpaka Israeli wawekwe huru. Kamekatalia mahali pale. Akaambia malaika mwingine mkali, no goko moru muno. Huyu no atuteithie kupokea indo. Angeruta sura ya kazi. Bwana asifiwe. Nenda pale. Mwisho naona nikio ndĩrenda tũhunjie nawe haha. Na no kũnjĩra nĩ ũracũnga. Awitu. Bwana asifiwe. Si unaona kuna malaika mbinguni wengine wanaitwa kikundi cha Michael. Kazi yao ruku ni kupigana. Kazi yao ni vita. Kazi yao ni vita. Na wakati mwingi wanakuja kanisa likiakisha maombi ya 21 days. Hata kama utaomba siku mbili lakini uko ile ya 21 days. Wao malaika ndio wanatumangwa. Maana vitu zote zimeashiriwa, zinataka kuwafikia. Kazi zimeashiriwa, zinataka kuwafikia. Watoto wameashiriwa, wanataka kuwafikia. Okay, Bwana kaona bado ka Danieli, huyu ndiye Danieli. Danieli endelea na kuomba. Rabababosheke, lazima tutoke 70 years are over. Don't decree, don't decree. Yes, Danieli. Ule naye pale, angalia, huyu akiomba, ule anajaribu haiwezekani. Bwana kajua hakuna, usikubali apite hapo. Unaona vile agani inakuwa? Mama Ilimo, unaona? Kazi zenu huku ndio zimeshikiwa ndugu yetu. Haya, huyu anaendelea kuomba. Vile anaendelea kuomba kutotoka kwa maombi. Mwana anafika mahali anajua, okay, vita imewaka vizuri, okay. Sikatai Jibraili ameshikwa. Na mimi sasa nitageuka kwa njia nyingine. Bwana anafanya akiwa mbinguni. Mikaeli, shuka. Na ukishuka duna mahali pale. Watu wangu, na wewe endelea na kuomba. Endelea kabisa, kabisa, endelea kushika yeye. Si unaona? Wow, rudia that concert. Rudia that concert. It's so good. Praise the name of the Haya, si unaona? Huyu akiendelea kuomba bila kuchoka, vitu zitaashiriwa. Watu wa mlangoni, tukiendelea kuomba vitu vitaashiriwa.
Tukiendelea kuomba, Bwana atapatiana. Ni rescuing team. Inaitwa nini? Rescue team. Sonko team. Unaona vile itafanya? Akiendelea na kuomba bila kuchoka, kile Bwana atafanya, ataona Jibraeli habari hawezi atoka. Nitatafuta reinforcement kwingine. Ikara hau kidogo. Ikara hau ndĩrahiũha. Wega wa Mikaeli ni hau mara maikaraga magĩetagĩrĩra. Guys, tupewe kazi. Hata mbinguni kuna malaika wanauliza, si Eunice anipatie kazi. Mahema hema go itaashiriwa lini kazi? Wanasikia kushambulia. Kazi yao ni kushambulia. When we pray seriously, yule malaika wana connect ni malaika wa kushambulia. Na leo jioni na 21 days ndio watatumwa kwa maisha yetu. Watashambulia mpaka mpa-occupy. Watashambulia mpaka mrithi. Watashambulia mpaka mtu apelekwe mahali anafaa. Can we clap for Jesus? Haya. Oh, hallelujah. Angalia, Danieli anaendelea kuomba na ninakuomba uitagwe Danieli kutoka leo. Oh God, oh God, let your name be Daniel. Let your name be Daniel. Endelea na kuomba. Unaona? Naye Mungu akikaa hapa, anaona akiwa kitini cha enzi. Okay, title imekamatwa. Anayefanya hivi anamwambia Mika, shuka wewe, hakuna mtu unakushika. Shuka, deal na huyo roho. Unaona? Can we clap for Jesus? Give me high five. Tunahisi dano. Give me high five kwa kasi njema. Praise the name of the Lord. Kazi ya Mikaeli ni kukamata vile vitu zimeashiriwa lakini zimetekwa. Chochote chako kimetekwa katika agani. Hii ya dhuhuri kinaashiriwa. Your promotion inaashiriwa. Kazi yako inaashiriwa. Neno lako linaashiriwa. Ploti yako inaashiriwa. Your title inaashiriwa. Majina yenu inaashiriwa. Can you give Jesus a mighty clap? Tukiomba, tukiendelea na kuomba bila kutoka kwa maombi, kutatokea reinforcement. Kutatokea reinforcement. Yule mtoto anashikwa mateka, ndugu yetu, anaashiriwa. Yule mume amekamatwa mateka, anaashiriwa. The more we pray in fasting and in prayer, whatever is bound, na kuambia kwa dakika kidogo itakuwa imeashiriwa. Paulo akasema maneno haya nimalize nayo in the book of Second Corinthians, pale nimesema 10 verse 4. 10 verse 4.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Praise God. Kidogo kidogo tunaenda hapo kidogo. Ati silaha zile tunapigana nazo zina nguvu katika Bwana. Si hii ni maombi? Si hii ni jina la Kristo? Si ni the blood of Jesus? Sina uwezo katika Bwana.
Hata kuangusha ngome.
Hata kuangusha gome. Keguonie. Unaona ni nani ameangusha gome? Si ni Mikaeli?
Oh yes.
Wewe hutaweza kuangusha. Lakini Bwana akiona kuzingatia katika maombi, zile gome zimewakamata, Mikaeli atatumwa.
Oh yes.
Akitumwa mtabarikiwa. Akitumwa kila gome haitaongea tena. Sosote gome ni kama kitu nishike. Nitashika kuja Agnes kidogo haraka. Unaona Agnes wakati mwingi anataka kuenenda. Si unaona anataka kwenda na huko? Enda polepole na usikimbie. Si unaona ameambiwa ende, enda, enda, enda. Mara moja gome inamrudisha pahali ametoka. Si kuna watu maisha yao ni hivyo. Wanaenda, wameenda hata wanaanza kushuhudia hapa mbele ya yenu. Nimebarikiwa, Mungu ame nini. Siku kidogo kama miezi 6 wanaketishwa. Hakuna muujiza utasikika hapa mbele tena. Tumekuja kusema miujiza yote inarejea. Watu watasimama hapa tena. Na ti miujiza ya kukunywa uji na shuka na chai. Ni miujiza Bwana amebariki na plot. Bwana amenibariki na kazi. Bwana ameniongeza gari ingine. Bwana alinifungulia kimilango katika nchi ya mbali.
Na nĩngwenda kwaria ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kanisa hili kamatwe ni neema ya nje, kwenda biashara za vitu za nje. Kanisa hii ingie kwa grace hii ya watu wa nje, wapatane na watu wa nje. Ati ukitaka kuenenda unafurutwa mahali hapa pale ulitoka. Unaambiwa na ithuĩ turauga, let the devil know from today, Mikaeli ametumwa. Malaika Mikaeli ametumwa. Na akitumwa utaashiriwa. Haya, siko na silaha katika Bwana. Gusha.
Hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Bwana sifiwe. Tukiingia kwa maombi raudi, mkae mkijua huku ndio mambo inakamatiwa. Onawe ukiri kirori kinene no ikoragwo huku angani. Can you see here? Huyu ako na kilori kikubwa. Kwanza hakiwezi hata kikaweko na huku. Kinafaa kutafutiwa mahali kwa sababu ya security. Bwana asifiwe. Hey, akana kwina kaundu kega thikũ ici. Thank you. May you receive that anointing in Jesus' name. May you receive that anointing in Jesus' name. Pray kwa sababu ni mtu. Hallelujah. Awika garia siku huyu ako na kirori kikubwa sana. Tamia mutumia waku ni wakuruta igongona. Thank you. Ona tiga ba wewe wirute. Thank you, thank you. Na menya akona hinya guku gucinda yoka. Jina Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Angalia, lakini hiyo kirori yake imemaliwa katika anga. Tena ni ya kutoka Kenya mpaka Kongo. Ya Kenya ukionekana hapa tunakukosa kanisa mwezi mmoja. Na ũngĩgakĩkwo ũguo ndũgatigane na Jesu. Lakini hizi vitu zote ziko katika anga. Unaona huyu ni mhubiri mzuri sana. Lakini mambo yako imeashishika iwa katika anga. Yona mwaka ũyũ ndũreciragia nĩ ũgwaka. Ndugu, rutira nyũmba ĩyo igongona. Are we together? Wakati Bwana alinifunza niweze kusema vitu ziko na yeye, zile tuliombea ziko katika anga. Tuanze kushughulikia anga. Gloria, miaka mingapi Bwana ametunenea huyu ndugu dada ataolewa. Na kwanza ataolewa na kae nchi za ng'ambo. Lakini hizi vitu zote tuzitoe katika anga. Ile maombi tutaingia ni kudiru na anga wateule. Tell your neighbor ni kudiru na anga. Kũu nĩkuo maroho angalia. Mikakati yote mibaya na malizia. Mikakati yote mibaya ndio inalalanga ikitengenezewa. Oh, hiyo kwa Bwana naongea akabarikiwa. Okay. Shetani anaita mapepo wake wote. Mapepo wanaitwa waganga, waona nyoka, na wengine wanaitwa nini? Wachawi, waganga, wafunga majini na wale wengine wote. Wanaambiwa kama leo ataamuka saa 9 kutafuta kazi ili alete pesa ya kanisa na watuma mbele kamateni. The whole day kiama anakaukiwa mpaka unashindwa namna gani. Wengine maroho mengine katika anga wanatumagwa kuvuta Wakristo kasi. Mkipata kazi mnasikia kineema ya kuambia vuteni kasi. Si kuna wakati mnajikuta mmeachana na kasi ovyo ovyo. Katali sai nishikagirwo huko iguru huko maroho-inĩ. Wengine mkiitiwa kazi hamtaki. Sio wewe, si unataka pesa? We are speaking. Si unataka pesa? Si unataka pesa? Kwa nini hiyo kazi unasema sina neema ya kuenda? Hata kuna mtu alikuja akaniambia kazi fulani mimi sisikii neema. Si shida yako, hata sikuona shida, mipango yote inaendelea angani. From today, are we going to deal with anger? Yesu alisema mapepo mengine haiwezi kaenda kwa kuomba tu, lakini kwa kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Mapepo yote imezuilia watu wainuke kwa hii kanisa. I tell you the truth, whether the Satan like it or not, watu wanainuka. By force, by fire, by food, by not food. We are going to raise up in Jesus' name. Can we stand up in Jesus' name? Nataka tu deal kidogo na anga. Hebu weka kama unajiandaa kidogo vile Baba Mwangi alikuwa anajiandaa, vile Mr. Machali alikuwa anajiandaa. Tunaingia katika maombi, si ni hivyo? Hebu relax kidogo. Relax kidogo, kidogo, kidogo. Hii hata sitaki si worship kidogo tu ndugu yetu. Kwa sawa. Nataka tu Tuambie we authorize katika anga. Chochote kinaweza zuilia, hata magonjwa. Watu after 21 days, magonjwa yote imekataa kuenda, inaenda. Can I have the believer in this house? Can I have the believer in this house? Can we clap for Jesus? For this 21 days, hata zile nyumba tuliabiriwa na Mungu tutazipokea. Zile pesa Bwana amesema ni za mama engineer, anazipokea. Not a wonder immediately we finish this prayer, tuone vile Bwana atakuwa ametenda. Kwa hivyo wateule, wacheni kusema Bwana hajibu maombi.